Mahakama ya Juu imeorodhesha kesi ambayo inapinga utekelezaji wa sheria ya fedha kuwa ya dharura. Jaji Mkuu Martha Koome sasa anatarajiwa kubuni jopo la majaji wa mahakama ya juu watakaosikiza kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kupinga hatua ya mahakama ya rufaa kuondoa marufuku ya utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Hatma ya utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ipo katika mahakama ya juu baada ya koti hiyo ya juu zaidi nchini kuiorodhesha kesi hiyo kuwa ya dharura. Mahakama ya juu imeamuru kesi hiyo iwasilishwe rasmi kwa Jaji Mkuu Martha Koome ili abuni jopo la majaji watakaosikiza kesi hiyo. Aidha, mahakama hiyo imewataka waliowasilisha kesi, miongoni mwao seneta wa Busia Okiya Omtatah, kuwasilisha hoja zao kwa washtakiwa kesho, ambapo washtakiwa wanatarajiwa kuwasilisha majibu yao kufikia siku ya Jumatano wiki ijayo. Eliud Karanja Matindi, Benson Odiwuor Otieno, Okiya Omtatah na Brian Angima waliwasilisha kesi katika mahakama ya juu kupinga hatua ya mahakama ya rufaa kuondoa marufuku iliyowekwa na mahakama kuu kuzuia utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha. Walalamishi hao wanahoji kuwa baadhi ya vipengee kwenye sheria hiyo ya fedha si halali, ikiwemo kodi ya asilimia 1.5 kwa waajiriwa na kiwango sawa kwa waajiri inayoelekezwa kwa mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hapo jana jopo la majaji watatu wa mahakama kuu lilitupilia mbali ombi la chama cha mawakili nchini Kenya kuitaka mahakama hiyo kusitisha kwa muda utekelezaji wa ushuru wa kufadhili mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Once the Court of Appeal lifted the suspension, it meant that the Finance Act would be implemented. Although the court stated that the court could consider suspending specific provisions of the Act whose implementation would have an irreversible effect and where parties cannot be refunded, we are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage in view of the fact that these issues were all before the court when it made the decision.
It's a very sad day for this country that a senator can say the speaker and the speakers are cheating in a court of law, and it is swept under the carpet by a judge of the High Court. It's a very sad day, my lord. And it is something that we should not take lightly in this country. Otherwise, there's no point for rule of law.
Majaji watatu David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi walisema hawana uwezo wa kuzuia utekelezaji wa baadhi ya sehemu za sheria hiyo hadi kesi zilizowasilishwa zisikizwe na kuamuliwa. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Sasa salia papo hapo.